Jina la kisanaa naitwa Sky Bronze. Yo, Jamesh akishika inakaza kimanati, Jamesh akishika inanoga kiasali.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji. Mi najulikana kama Jamesh Otieno ama ukipenda aka Kichwa cha Samaki. Na leo hii basi nina msanii ambayo kidogo hivi nimemtembelea kidogo, ana mashamsham, ni chipukizi, anajulikana kama Roniski mwenyewe. Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Uko freshi?
Niko fresh barida, niko best kabisa.
Uko best? Ehe.
Yes.
Wewe ni yule unajiita vipi kwanza?
Mi naitwa jina la kisanaa naitwa Sky Bronze.
Jina la kisanaa? Sky Bronze.
Yeah, Sky Bronze.
Sky Bronze jina gani ile ambalo linaweza tesa kidogo.
Yeah.
Ehe, so Sky Bronze wewe unaimba music gani?
Okay. Mi naimba drill hivi mchanganyiko kidogo na bongo kidogo, genge kidogo ya mchanganyiko.
Ehe. Ehe. Mchanganyiko. Na kwa hivyo umetoa nyimbo ngapi sasa hivi?
Saizi ni nyimbo tano na kuna tatu ziko jikoni.
Ehe. Tatu ziko jikoni.
Tatu ziko jikoni.
Tutarajie wakati upi?
Tarajia hapo festive season hapo iwaroge.
Ehe.
Festive season.
Iwaroge festive season.
Iwaroge kabisa.
Kwa hivyo unaweza tupa mistari mitatu minne kidogo hivi watu wajue we ni nani. Kuna watu ambao hawakutambui, labda utupe mistari.
Ready, born ready in fact. Yeah.
Aha.
Sikiza, natoka na umande, narudi na umande, sijali kani Monday, nasaka tu mamani, wiki ikiisha, floti mfukoni, natembea kiyoyo, nikisaka mamani, poko nikipata, chuma ndani ndani, na kuelimisha, sagodi wanafall, teso yakikuja naipiga hii design, naipiga kimangoto, kujikaza kisabuni, kujikaza ni hard working, lazima nikaguni, juu nimejua, Kenya ni fire.
Yo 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 man, yo ye. We achia tu hapo hivyo.
Yeah.
That song is hitting. Hiyo ngoma umeirelease ama bado?
Hiyo ngoma, hiyo ndio nimekuambia ni mojawapo ya zile ziko jikoni.
Aha. Zile ziko jikoni.
Yeah.
Watu watarajia umesema wakati festive season, wakati upi?
What festive season.
Mwezi upi?
Wakati hao watoto wanarudi hapo Novemba, itakuwa imeanza kuanaga.
Aha. Auoni kwanza muda utakuwa umeenda sana, labda tutarajie wakati mfupi kidogo.
Kuhusu muziki, naenda na mipango yangu kulingana na capital.
Ehe. Eh.
Yeah, kulingana capital na market pia.
Oho, capital na market pia. Oho.
Ina depend na market demand.
Aha.
Yeah.
Oh, umeanza kuimba muziki lini?
Muziki nilianza nikiwa form 4.
Form 4.
Pale ambapo nilikuwa na best yangu mkubwa sana alikuwa anajiita Hali Bronze.
Hali Bronze.
Yeye ndiye akanipea jina Bronze, nikaongeza kwa Sky ikakuwa Sky Bronze.
Akakwe. Aha. Sky Bronze.
Kabisa.
Ndio msanii chipukizi sana nchini na ni changamoto zipi ambacho unazipitia labda ambazo umeanza kuzipitia kama msanii ambaye ibuka, msanii ibuka?
Msanii, yeah. Msanii kama msanii ibuka, kwanza usanii ni gharama.
Aha. Aha.
Ya unaweza pata umeanza platform fulani, mtu anaitoa ama anaihack.
Ehe. Aha. Aha.
Unapata huna kitu tena, unaanza tena upya, unaanza zero.
Aha.
Ama unaweza pata, kwa mfano nyinyi watu mnatuhost sana, nyinyi pia mnakuanga wanoma.
Aha.
Mnaweza kuchapia mistari zangu kesho nazisikia kwa televisheni, nasikia kwa runinga, nasikia kwa masidi mbalimbali, unaona?
Ehe. Sure. Eh. Kwa hivyo watu wakupate kwa njia ipi?
Yeah.
Kwa Facebook wanakupata vipi sasa?
Facebook utanipata kama Ronski.
Aha.
Yeah. Na pale TikTok utanipata kama MC Dolly, bado sija change hizo account, bado sija change.
Account. Unaambia nini mashabiki wako ambao wanakufuatilia ambao labda wanatarajia mageni kutoka kwako?
Nataka kuambia tu mzidi kunisupport tu manze, nisupport kabisa.
Mhm. Mhm.
Kunisupport ni kulike, kucomment, kushare.
Aha. Aha.
Unajua hii Kenya, that's why Tanzania kila siku itazidi kuwa juu.
Aha.
Ni Kenya, Kenya huwa hatufuatiliani, tusaidiani, unacheki, hatupendani.
Aha. Hatupendani.
Unaona Tanzania, ukisikia msanii mmoja ametoa ngoma, wote wanataka kusikia hiyo ngoma wa share, unaona nini?
Aha. Aha.
Sasa ina spread within.
Aha.
Kitambo ifikie sisi Kenya, hao wenyewe wamesha share hiyo kitu, wamefanya kila kitu, lakini sisi Kenya, sisi tutakimbia huko na kwetu tunaacha, unaona?
Aha. Eh.
That's why kwetu inalala.
Tuna support kwingine na kwetu hatupa support. Aha, ni wazo nzuri sana.
Kabisa.
Na mtazamaji huyu amejulikana. Labda unaweza hisi aje serikali?
Yeah.
Serikali unaweza advise aje government ifanyeje kwa wasanii ambao waibuka sana haswa kwa muziki industry?
Yeah. Kwa wasanii ibuka na kando na government, kwa wale wanajiweza, mkuwe at least mujenge ma studios, tukuwe na studio mingi, tupate mashinani huko kuna studio, kama huko kwetu Western, studio ni mbali sana na kwetu.
Mhm. Mhm. Eh. Aha. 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 Ehe. Studio ni mbali.
Studio ni mbali sana, unapata yani Mtu anaweza kuwa na ni uwezo wa kuimba lakini kufikia studio ni ngori.
Aha.
Capital pia ni shida, unaona. So akipata at least employment ama apate pesa kidogo anaweza fika studio. Yeah.
Ni msanii yupi ambao huwa unamfuatilia sana, unampenda sana nyimbo zake?
Msanii ambaye ananimentor ni msanii anajiitwa Harmonize.
Harmonize Konde.
Konde Boy. Bombo Clan.
Eh, ule wako.
Huyo jamaa. Yeah, huyo jamaa amenimentor sana.
Mbona Harmonize?
Mbona Harmonize? Kwa sababu Harmonize kuna lyrics zake pale utakuja kupata ime contain some of the gospel news pale. Unacheki? Yeah, gospel news pale.
Okay. Anajulikana kama, umesema jina ni vipi?
Jina Sky Bronze.
Anajulikana kama Sky Bronze mwenyewe, msanii buka. Na shukrani kabisa, tutakuwa tunaendelea kusupport hata katika media yetu.
Yeah, ni kweli.
Tutakuwa na support muziki na muziki na wasanii buka. Ndio kazi yetu sasa kama wanahabari ku make sure that the industry it grows far. Up to next time, see you in the next video. I'm Jamesh Otieno aka Kichwa cha Samaki.